Lengo na ahadi ya ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi kwa wananchi wa mkoa wa Katavi ilikuwa ni ndani ya hii miaka 5 kuwaunganisha wanakatavi na gridi ya nini? Ya taifa. Hiyo lengo. Serikali ilishatenga fedha kwa ajili ya kutekeleza mradi huu. Na huu mradi sio mradi tu kwa ajili ya kuangaza au kujifurahisha, ni mradi wenye lengo mahususi la kupanua uchumi wa wanakatavi, lakini na kukuza shughuli za uchumi katika mkoa wa Katavi, lakini na wakazi wa njiani ikiwemo Sikonge na maeneo mengine yatayopelekewa umeme huu. Wote nyinyi mmejieleza vizuri na mkasema kwamba uwezo wa kituo hapa ni megawati 1.4, lakini mahitaji hapa sasa hivi yanaweza yakawa yameshafika megawati 2 na ziada. Lakini ukipeleka maji moto tumekuta viwanda zaidi ya 20-30 vya mpunga pale. Vile viwanda vyote vinahitaji umeme. Maana yake ukipiga tu hesabu ya pale maji moto na wenyewe wanaweza wakawa wanahitaji megawati labda 2 mpaka 3. Kwa hiyo maana yake tayari ni megawati 5 kwa wilaya tu ya Mlele ambayo sasa hivi wana 1.4. Ukienda Mpanda, shughuli za Mpanda zinaunganisha mpaka Karema. Kule Karema tuna bandari, Mpanda pale kuna shughuli ya viwanda, watu wana migodi, migodi inahitaji umeme mwingi. Nimesema pale mtakuwa na megawati 20 na ngapi? 28. Ni jambo zuri. Lakini hizi megawati hazitakiwi ziendelee kuwa zinatajwa kwenye makaratasi. Tuzitafsiri na kuzibadilisha kwenda kwenye nini? Uhalisia. Na ili kubadilisha kwenda kwenye uhalisia ni kutekeleza huu mradi kwa spidi kubwa. Ili la fidia, mimi nikirudi Dar es Salaam nitakaa Dodoma, nitakaa na pande zote zinazohusika na hiyo fidia. Kwa kuanza na wizara husika ya nishati, tutakaa na wizara ya fedha, ili tutakaa na wizara ya ardhi ambayo ndio wana chief valuer, ili watuambie wapi pamekwama, wapi panaendaje na nini kifanyike ili tusukume swala la fidia mwezi huu wa 10 liwe historia. Tubakie kuhangaika na ujenzi wa laini ya umeme. Na laini ya umeme, nyinyi mnajua kuna sehemu inapita kwenye maeneo oevu. Wakati huu uwe ndio wakati muafaka wa kuanza kujenga nguzo, kusimamisha nguzo kwenye maeneo yale oevu yenye maji maji, ili wakati wa masika mvua ikiwa inanyesha shughuli zisisimame. Nyinyi ETDCO tunategemea nyinyi muwe na ufanisi kuliko taasisi yoyote kwenye nchi hii, kwa sababu nyinyi ni sehemu ya taasisi mama ya usambazaji na utoaji huduma ya umeme nchini. Sawa? Tumeelewana? Hatutegemei nyinyi kusuasua, nyinyi kuwa na kikwazo cha kuwafanya yale malengo ambayo serikali hii ya Rais Samia Suluhu Hassan imeyaweka kutimia. CCM oye! Kwa hiyo niwaombe sana, libebeni hili, lifanyeni kwa bidii kubwa ili kutafsiri kile ambacho tunakitamka kwa wananchi kwa vitendo. Tukifungua na kuleta umeme kwa wana Katavi, ninaamini mchango wa Katavi kwenye pato na uchumi wa nchi hii utakwenda maradufu. Kwa sababu sasa hivi kuna shughuli hazifanyiki. Najua huku kulikuwa kujengwe kiwanda cha kuchakata pamba, si ndio? Kinashindikana kwa sababu hamna umeme. Lakini huku kulitakiwa basi kuwe ndio daraja la kuchambua tumbaku na kuisindika na kuiprocess. Hamna haja ya kutoa tumbaku huku iende kuprocessiwa mbali, itoke huku ikiwa imeshasogezwa thamani kutoka kwenye eneo ambako uzalishaji ni mkubwa. Na kwa kweli Katavi, Tabora ndio senta na sehemu ya Mbeya ndio senta ya uzalishaji mkubwa wa hiyo tumbaku. Tunataka mambo yaanzie huku huku, na yote yanahitaji umeme. Kwa hiyo tunawaomba sana, wekeni msukumo. Kama kuna changamoto tuambieni changamoto, tujue ni nini, tuzibebe, twende tukahangaike nazo. Hiyo ndio kazi ya viongozi. Kiongozi sio kuja kupokea mambo mazuri mazuri, ni kuja kujua changamoto tutatue ili tuende kwenye mambo mazuri.
Shoprite.